Wanamgambo wa Kiislamu wamefyatua zaidi ya roketi 1000 kutoka Gaza kulingana na jeshi la Israel ambalo nalo linasema limefanya mamia mashambulio ya anga dhidi ya wapiganaji wa Kiislamu katika kanda hiyo na kuharibu kabisa jengo la ghorofa 12 alfajiri hii leo pamoja na kuwaua makamanda kadhaa wa kundi la Hamas. Maafa makubwa yameipata familia moja huko Gaza ambapo watu watano wa familia hiyo waliuawa kutokana na kombora la Israel. Wakazi wa Gaza walionekana hii leo wakiangalia uharibifu uliofanywa jana usiku, na Baha Kader, mkazi wa jengo la Susi Towers lililoharibiwa na kombora, anasema watu walionywa kuondoka kabla ya shambulio kutokea.
لا يوصف، يعني أنا بكلمك الآن وأنا في حالة يعني شيء جنوني على ما يبدو أنه العدو يعني تقريبا فقد عقله في اللي حصل هذا في البرج.
Huu ni uendawazimu na inaonekana adui amepoteza akili zake kwa kile alichokifanya hapa.
وأنا أتوقع أنه ضربة المبنى هذه مش فقط للمبنى أنه ضرب فقط، هو إرهاب لسكان البرج، يعني أنه القادم أصعب والقادم كذا، هي رسالة يعني كانت واضحة.
Kushambulia jengo hili ni ugaidi dhidi ya watu wa jengo na ni ujumbe, mambo yatakuwa magumu zaidi. Ujumbe ni wazi.
Mapigano hayo makali kuwahi kutokea katika kipindi cha miaka 7 iliyopita kati ya Israel na Hamas yamesababisha vifo vya Wapalestina 48 wakiwemo watoto 14 huko Gaza na watatu kwenye Ukingo wa Magharibi na Waisraeli watano kuuliwa ndani ya Israel tangu kuanza mapigano siku ya Jumatatu. Wapalestina vile vile wameanza kuzika baadhi waliouawa katika mashambulio hayo hii leo. Msemaji wa polisi wa Israel Mickey Rosenfeld amewaambia waandishi wa habari kwamba jeshi la polisi linaimarisha usalama katika miji yote nchini humo.
Inside the cities, inside the populated The Israeli police are continuing heightened security all across the country.
Polisi wa Israel wanaendelea kuimarisha usalama kote nchini.
We've seen over the last almost 48 hours more than 900 rockets that have been fired into Israel, into populated areas.
Tumeshuhudia katika saa 48 zilizopita zaidi ya roketi 900 zilizofyatuliwa ndani ya Israel katika maeneo ya watu wanaoishi, na ni 300 zilizoweza kutua mijini.
We've seen women, children and families taking care in order to go inside those security zones and stay safe.
Nyingine zimenaswa na mfumo wa ulinzi dhidi ya makombora, yani Iron Dome.
We've had
Mashambulio hayo yamechochewa na ghasia zilizokuwa zinafanyika kwenye uwanja wa msikiti mtakatifu wa Al-Aqsa mjini Jerusalem kati ya waumini na polisi, na zilifikia kilele chake siku ya Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani pale polisi wa Israel walipoingia ndani ya msikiti na kuwashambulia waumini waliokuwa na swali. Ghasia hizo zimeenea hivi sasa katika miji ya Israel yenye mchanganyiko imefanyika kutokana na kuongezeka ghasia huko Jerusalem, Gaza na Ukingo wa Magharibi. Marekani vile vile imetoa wito wa kusitishwa mara moja ghasia hizo. Kutokana na picha za kusikitisha ambapo raia wote wa Palestina na Israel wanaonekana wakikimbia ili kuokoa maisha yao, wachambuzi wanasema ni dalili ya ukosefu wa uongozi katika kanda hiyo. Na Brian Katulis wa taasisi ya Center for American Progress ameiambia Sauti ya Amerika kwamba diplomasia inahitajika kuchukua jukumu kubwa hapa.
This is a very serious situation. It demonstrates that there's a leadership. This is a very serious situation.
Hii ni hali tete kabisa, inaonyesha kwamba kuna ukosefu wa uongozi katika kanda ambapo pande zenye itikadi kali zinatumia kujinufaisha.
It demonstrates that there's a leadership vacuum in the region that's being exploited by extremist actors. Anytime anyone is using violence and launching missiles in a haphazard way, as we're seeing right now with missiles that could hit anyone, Israelis or Palestinians, it demonstrates that things have gotten far out of control, and that I think this is an opportunity for the United States to lean in with diplomacy to try to de-escalate.
Wakati wowote pale ghasia zinatumika na makombora kufyatuliwa kiholela, tunavyoshuhudia kati ya Waisraeli na Wapalestina, inadhihirisha kwamba mambo yanaweza kudhibitiwa, na hapo nadhani Marekani ina nafasi ya kutumia diplomasia kupunguza mivutano.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linakutana tena hii leo kwa kikao cha dharura juu ya hali huko Mashariki ya Kati. Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat amelaani vikali mashambulizi ya Gaza na shambulio dhidi ya msikiti wa Al-Aqsa, akisema katika taarifa yake kwamba Umoja wa Afrika unaendelea kuunga mkono haki ya Wapalestina kupigania uhuru wa taifa lao na Jerusalem Mashariki kwa mji mkuu wao. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.